Sana. Kwa sababu ubora wa Pacome, mimi naweza nikasema sio winga asilia, lakini ni mtu ambaye anaweza akacheza kwenye eneo lolote. Ni mchezaji ambaye anaweza kabeba watu wanne watano kwenye mgongo wake akamwambia tukimbieni.
Pacome huyo.
Huyu Zouzoua. Mbona umemtaja kwa wasiwasi? Simba yote anaweza kakanusha kwamba Kapombe ana miaka 35. Naweza niko radhi kufanya naye midahalo. Waambie kabisa. Kama kuna mtu atabisha kwamba miaka ya Kapombe ni miaka 35 na hiyo miaka ya mpira, niko tayari kufanya nao midahalo.
Mbona umempandisha sana? Unasema na 33.
Wao wamesema. Wao sio wao na Simba nje.
Vyeti si ndo tuna
Mimi mzee wa tafiti nakwambia kabisa, Kapombe na 35 miaka ya mpira hiyo. Alafu nenda kajumlisha miaka 32 ya Zimbwe, mingapi hiyo?
67.
60?
65.
60 ngapi hiyo? 65. 60?
Na 5.
Nenda kagawaje miaka Dennis Nkane, unapata mingapi kwao? Wachezaji wangapi unapata? Kachukueni umri wa Ngoma. Miaka 34 anacheza mpira wa ushindani. Au nyie mfuatilii? Nendeni mkachukue umri wa Mzamiru Yasini miaka 37 nani 36. Haya, chukua ya Ngoma plus ya Mzamiru mingapi hiyo? 70 na ngapi?
Mbona tupa
Kachukue umri wa Patrick Israeli Mwenda miaka 22. Unapata wachezaji wangapi? Si mnataka mathematiko? Tunawapa.
Dosa, kumbe hesabu zimelala kichwani.
She, for figure hii.
Ah.
Kwa mara nikizungumza ninyi nawaambiaje? Mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga. Si ndio? Nazungumza kwa kina kipana. Kwenye idara ya uhamasishaji Simba mimi nawapa kipaumbele zaidi kuliko timu nyingine. Lakini kwenye mashabiki wao Simba wako bora. Simba wanaipenda timu yao. Simba wanajua kuiunga mkono timu yao. Lakini sisi hapa tuna shida kubwa sana. Niweke ahadi tena.
Eka ahadi.
Ha?
Toa ahadi.
Mimi niko tayari kuhama.
Eh?
Hey. Niko tayari kuhama. Mashabiki wa Yanga wakijaza uwanja.
Dosa na kwa Dosa Simba.
Kama kuzungumza ndo kujua basi Kisugu top 1. Lakini kama tunachukuana dakika 90, mimi na kakangu Mikoi Kisugu, maji ataitamu mashe.
Uwanjani.
Dakika 90 zinachezwa wapi? Chumbani. Chumbani hakuna dakika 90. Chumbani dakika zake ni 5 10 tu, shughuli imeisha. Au mchache?
Eh?
Au mnataka nifafanue zaidi? Ngoja, chumbani kuna dakika 90.
Hao ndo unapofika.
Eh? Tafsiri ya dakika 90 ni ndani ya uwanja, kweli sio kweli?
Kweli.
Eh, hata kule zinaweza zikafika.
Huwezi.
Eh?
Na uwanjani pia tunapewa muda wa kupumzika.
Eh. Kwani kule hamna
Baba mmoja mama mmoja hawaelewani, tarehe 8 hiyo.
Dosa, watani zako Simba wapo katika kampeni yao ya kutafuta alama 30. Washazipata 3 kutoka kwa Coast, zinazofuata wanakuja kuzichukua kwa Young Africans. Itakuwa nyepesi kiasi hicho?
Mwanaisha, Yanga bora icheze na Ihefu, inaweza ukaitilia mashaka itafungwa.
EFE ambayo ndo Singida Black Star.
Yaani Yanga bora uwaletee MC Alger wanaweza wakaona shaka. Al Hilal tunaweza tukaona mashaka, lakini sio huyo ulomtaja.
Kwa hiyo Simba hana uwezo wa kufunga.
Tunawaheshimu, tunawaheshimu. Ni timu yenye ushindani mzuri.
Wanakuja kulipiza kisasi Dosa.
Tena waambie kijana wenu kule mtaani, bora waje kushindana kuja kuliko kulipa kisasi. Kama unaamua kuja waje kushindana, lakini wasije kwa ajili ya kulipa kisasi. Kisasi kibaya,
Sasa ni
hususan kwenda kumlipa kisasi mtu anayejua kufanya visasi.
Simba hii
Ya Mpanzu.
kipa Pimpin Kamara, pembeni kule Kapombe, pembeni kule Shabalala, Chemaloni Abdulrazaki Hamza, katikati hapa kuna Yusuf Kagoma, Fabrice Mwamba Ngoma, juu kuna Charles Ahoua, pembeni kule Kibu Dennis, huku Elia Mpanzu, katikati wa Mwenyezi Mungu atupe afya.
Hivi Dosa, kwa mfano leo hii ukaulizwa ni mchezaji gani ambaye kwa upande wa Simba unamhofia sana kuelekea kwenye dabi?
Wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi sana.
Tupe watatu.
Ndio maana mimi nikasema siwadharau Simba wala siwakejeli Simba. Ni timu yenye ushindani mkubwa sana kwenye nchi yetu, lakini vile vile historia yake inajieleza ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwamba Simba kuna nafasi ipo na kuna mtu mwingine hajafika kwenye hiyo nafasi. Lakini linapokuja swala la dabi, lazima nimpe kipaumbele timu yangu, lakini bado naamini tutapata ushindani wenye hadhi ya ligi kuu NBC. Kwa Yanga hii, golini kuna nani?
Dosa, swali langu hujalijibu Dosa.
Ngoja basi, golini kuna nani?
Diala.
Pembeni kule Boka, huku Mwenda, katikati
Boka, Mwenda, Jobu, Big,
Diki, si ndio?
Ndio.
Jobu na Diki ndo huyo huyo. Jobu na Baka, si ndio? Hapa chini kuna nani? Khalid Aucho, daktari. Juu tunampandisha kidogo Mudathiri haya, si ndio? Kati pale juu kidogo tunampeka Stephane Aziz Ki, magician,
Bwana harusi.
bwana harusi. Na jana mmeona kuna clip ilikuwa inaenea, anaambiwa apige mbali tu. Ha?
Yule si chao.
Chao wapo tangu enzi za mitume, chao wapo. Kaambiwa apige mbali. Na Aziz Ki akatoa tiketi pale pale kwa yule bwana. Lakini Aziz Ki amekwenda kumpromise waziri aloaminiwa na mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anthony Mavunde, kuna goli lako tarehe 8.
Anthony Mavunde.
Lakini nawaambia hakuna kitu kibaya ambacho wana Simba wataki kukutana nacho kama Pacome Zouzoua akiwa kwenye kiwango chake. Kitu kimoja kibaya sana. Kwa sababu ubora wa Pacome, mimi naweza nikasema sio winga asilia, lakini ni mtu ambaye anaweza akacheza kwenye eneo lolote. Ni mchezaji ambaye anaweza kabeba watu wanne watano kwenye mgongo wake akamwambia tukimbieni.
Pacome huyo.
Huyu Zouzoua, mbona umemtaja kwa wasiwasi?
Nimeweka msisitizo.
Yaani umetaja kama vile unataja mchezaji mdogo. Ndio.
Lakini kuna kauli moja ya msemaji wa Simba Ahmed Ally amezungumza kwamba ukichukua umri halisi wa wachezaji wote wa Yanga wote wana miaka 50 kwenda juu.
Ukichukua umri wa Shabalala, ukichukua umri wa Kapombe, inatosha kabisa kuaminisha Simba ni timu ya namna gani. Kama kuna mwana Simba yoyote anaweza kakanusha kwamba Kapombe ana miaka 35, naweza niko radhi kufanya naye midahalo. Waambie kabisa kama kuna mtu atabisha kwamba miaka ya Kapombe ni miaka 35 na hiyo miaka ya mpira, niko tayari kufanya nao midahalo.
Mbona umempandisha sana? Unasema na 33.
Wao wamesema, wao sio wao na Simba nje.
Vyeti si ndo tuna
Mimi mzee wa tafiti nakwambia kabisa, Kapombe na 35 miaka ya mpira hiyo. Alafu nenda kajumlisha miaka 32 ya Zimbwe, mingapi hiyo?
67.
60?
65.
60 ngapi hiyo? 65. 60?
Na 5.
Nenda kagawaje miaka Dennis Nkane, unapata mingapi kwao? Wachezaji wangapi unapata? Kachukueni umri wa Ngoma, miaka 34 anacheza mpira wa ushindani. Au nyie mfuatilii? Nendeni mkachukue umri wa Mzamiru Yasini miaka 37 nani 36. Haya, chukua ya Ngoma plus ya Mzamiru mingapi hiyo? 70 na ngapi?
Mbona tupa
Kachukue umri Wa Patrick Israeli Mwenda miaka 22. Unapata wachezaji wangapi? Si mnataka mathematiko? Tunawapa.
Dosa, kumbe hesabu zimelala kichwani eh?
She, for figure.
Ah,
For figure.
ipo kichwani.
For figure. Iko hapa. Takwimu ziko hapa. Kila kitu mnachokihitaji kuhusiana na mpira wa miguu nitawapa. Na bahati mbaya leo mmenikuta sijaamka vizuri.
Ah.
Hey.
Umelala vibaya.
Somo hii. Lakini kuna mambo makubwa ningewapa. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baada ya mechi nitawapa.
Dosa, Jumamosi hapa mechi za Simba na Yanga watu wengi huwaga wana pressure sana.
Nivai.
Ah, hiyo usivae.
Ah ah.
Mechi za Simba na Yanga watu huwaga wana pressure na huwa tunaona idadi ya mashabiki huwaga ni ndogo sana. Jumamosi Yanga wapo nyumbani, Simba wapo ugenini. Nani anaenda kujaza uwanja?
Mwenye nafasi ya kujaza uwanja ni Yanga. Tena mmeniuliza swali ambalo nilioteshwa asubuhi wakati nimelala. Hapa tuzungumze kidogo ndugu zangu. Tuzungumze kidogo. Mara kwa mara nikizungumza ninyi nawaambiaje? Mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga. Si ndio? Nazungumza kwa kina kipana. Kwenye idara ya uhamasishaji Simba mimi nawapa kipaumbele zaidi kuliko timu nyingine. Lakini kwenye mashabiki wao Simba wako bora. Simba wanaipenda timu yao. Simba wanajua kuiunga mkono timu yao. Lakini sisi hapa tuna shida kubwa sana. Niweke ahadi tena.
Eka ahadi.
Ha?
Toa ahadi.
Mimi niko tayari kuhama.
Eh?
Ah.
Hey. Niko tayari kuhama. Mashabiki wa Yanga wakijaza uwanja.
Dosa na kwa dosa Simba.
Ah!
Eh.
Umesema wewe huko. Timu ziko nyingi she.
Si unaama?
Ah.
Nimesema timu ziko nyingi.
Eh. Dosa amia Simba.
Mkoa ninaotoka kuna timu. Wana Mangushi wapo nyumbani.
Sasa ile si ya nyumbani tu.
Hey. Kama shida Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna timu nyingine tofauti na Simba na Yanga. Kweli sio kweli?
Kweli.
Zipo.
Dosa lambalamba.
Wewe umesema. Lakini nasema kama sisi tukijaza uwanja, mimi nitahama.
Dosa mtoza ushuru. Uliona hilo likienda kutokea?
Mashabiki wa Yanga wana vichwa vigumu sana. Yaani mashabiki wa Yanga wako radhi watukosoe sisi, wakosoe wachambuzi, lakini pia wako radhi zaidi kuwakosoa wachezaji wao, lakini sio kwenda kuwasupport wachezaji wao. Ni aibu. Tuna miaka 90 kwenye nchi ya Tanzania. Ni aibu, Juli, ni aibu. Timu inamiliki Clatous Chota Chama. Nani ajui historia ya Chama? Sio Simba, sio Yanga, Afrika nzima inajua Chama ni mchezaji wa kariba gani. Si ndio? Nani hajui uwezo na mchango mkubwa aliotoa Stephane Aziz Ki msimu uliopita? Ina maana kuna mwana Yanga hajui kwamba timu yetu inamiliki Dickson Job, Ibrahim Bacca, Kibabage, Shadrack Kiboka, Max Nzengeli, Pacome, Kennedy Musonda. Mashine mpya juzi imeingia. Hivi kuna mwana Yanga hajui? Lakini mwana Yanga huyu ajabu ya Rahmani anahitaji hamasa apelekwe na Kigoma mtani kwa Mbagala.
Wewe mwenyewe utakuwepo, maana unawazungumzia wengine hapo, wewe dabi unaenda kuiangalizia kwako kidogo.
She, mimi baada ya kufanya kazi anaoitaka Mwenyezi Mungu, mimi mapenzi yangu, starehe yangu ni mpira. Basi.
Kwa Jumamosi
Inshallah, inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa uwanjani.
yani unakula afu unakula tena.
Inshallah. Kuomba uzima. Jumamosi nitakuwa uwanjani. Lakini tunaweza tukamuomba pia mwekezaji wetu, mfadhili wetu GSM, kama kuna namna anaweza akafanya afanye ili mashabiki wapate iftari.
Ah. Mnataka kufuturishwa baada ya supu.
Kuna shida? Ngoja, kuna shida?
Baada ya supu mnataka daftari.
Ngoja basi, kuna shida?
Ah, Dosa.
Kuna shida?
Dosa ambao mnasema kama mnakuwa watu wa hivi.
Hey.
Sawa, kuna shida. Mimi
Mlianza kwenye supu.
Eh?
ngoja, kwa nini sizungumzii supu?
Sasa mnataka daftari.
Ngoja, kwa nini sizungumzii supu?
Kwa sababu sio muumini wa hayo mambo.
Dosa, mbona kama unawaita watu waje uwanjani hivi?
Kwa Mkapa
Kwa hiyo leo nataka kutuambia kwamba si haitakii kwamba mimi kuwaita watu uwanjani, si ndio?
kaftari bure
Yaani tari plus ticket.
kwa na tiketi.
Sikiliza, tiketi mtu atakiwa akate.
Ila futari
Ni haki ya msingi shabiki kukata tiketi. Hey.
sasa hiyo futari Dosa unaitakia wapi?
Iftari sio jambo baya. Mwezi wa kuchuma huu.
Ah.
Hey. Huu ni mwezi wa kuchuma. Eh? Au mnakataa kwamba sio mwezi wa kuchuma?
Mwezi wa kuchuma.
Eh? Huu mwezi, ndugu zangu wanahabari, ni mwezi maalum kabisa kwa waumini wa Kiislamu.
Basi zungumza sasa na GSM.
Amenisikia? Amenisikia?
Kwamba
Zungumza naye tena.
Kwa bahati nzuri GSM ni muumini wa online. Ni muumini mkubwa. Nimesema kama itampendeza GSM anaweza akafanya zaidi ya namna mashabiki wake, wanachama wake, tukapata iftari kabla ya kuingia,
Kabla ya mchezo
Limesikika hiyo.
kabla ya mchezo.
Dosa tuna
She, tunapiga iftari, tunapiga iftari alafu tunakata kiu na maji gani?
tarehe 8 hiyo
Huwezi kusema. Mimi najua mmeambiwa msiseme neno GSM. Na mtu aliwaambia mimi namjua.
nani? Mwalimu wako au
mwamuzi
Mwamuzi ameshatajwa? Eh?
bado
Kayoko au mtaki?
Mwamuzi Kayoko. Ami yoyote inshallah, inshallah.
hautatuma logo. Wanasema apewe dabe apewe mwanamke.
Dabi apewe mwanamke. Eh, ndio.
Eh?
Ndio.
Tatu Malogo.
Ah, yupo Janice Rukia. Yupo.
Yuko wapi beji ya FIFA nayo?
Amevuliwa.
Na nakuuliza wewe
Anayo, sikishachezesha dabi mara nyingi.
lini?
Hivi mmesahau ile dabi ambayo Simba alitoa 2-2 mwaka juzi?
Mwaka gani? Sasa mambo mwaka juzi wanatuambia leo? Eh?
Basi atumlete Arajiga.
Eh?
Tumlete Arajiga, si ndio mnamtaka?
Ah ah. Wewe tumekuuliza wewe, sio sisi.
Ah, ngoja basi. Wewe Juli, mimi timu yako naijua, unipi shida.
Ah.
Timu yako si ile. Yule mwamuzi anatoa nani? Red card kule ya mchongo. Kwa Majaliwa. Si timu yako ikatae.
Ah. Ah.
Mimi najua wewe timu yako, najua huyu malaika timu yake ni ipi.
Mimi mtoto wa Kigoma. Mimi mtoto wa Kigoma. Mtoto wa Kigoma. Mapigo na mwendo.
Tena huyu malaika wakati mwamuzi anakwenda kumpa red card mchezaji wa Namungo, haki ya Mungu na kuapia, malaika alisimama na akashangilia.
Eh. Bwana tu tumalize.
Ah, ngoja, ngoja, ngoja.
Ah. Eh.
Malaika huyu Karima Story.
Eh. Ha.
Na yeye ndio mtu wa kwanza kunitumia message, bwana mwamuzi umemuona? Kila mtu apambane na mechi zake. Huyu
Kumbe ulikuwa na bize anakwambia
na hawa baada ya mechi wakasemaje, huu ndio mwamuzi bora anafaa kuchezesha dabi, kweli sio kweli? Watuletee mwamuzi yule. Lakini sisi tunawaambia bodi ya ligi, hatutoruhusu makosa binadamu tarehe 8. Wakitwanga tutatwanga, wakiroga tutaroga, waking'oa viti sisi tunang'oa viti.
mwezi mtukufu bwana utarogaje?
She, kisasi si haki.
Eh.
Wakitwanga na sisi tutatwanga. Wewe ndio umeniambia kisasi ni haki. Waking'oa na sisi tunang'oa, wakiroga na sisi tutaroga.
Dosa, kwa kumalizia, matokeo yanakuwaje?
Kuna sababu zaidi ya milioni 1 Simba kufungwa na Yanga kesho kutwa.
Asante.
Shukrani sana.